Nafasi za uongozi wa kisiasa ni fursa za ajira au wito katika kutumikia wananchi? Na kujadili hilo tunaungana na Dr. Ramadhan Rupa, mtaalamu wa sayansi ya siasa na utawala, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu Dokta.
Asante sana.
Karibu sana tujadili hili moja kwa moja kwenye mjadala wetu. Dokta, idadi waliojitokeza imekuwa nyingi mno. Hii ina tafsiri gani?
Ina tafsiri nyingi. Ya kwanza inaweza kuwa ni mwamko ya Watanzania, kwamba Watanzania sasa hivi wana mwamko mkubwa. Ya pili inawezekana kwamba ni mabadiliko ya mfumo na hasa ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunafahamu wamebadilisha mfumo wa uteuzi wa wagombea. Kwa hiyo inawezekana hiyo pia imewavutia watu na wameona kwamba wana nafasi kubwa ya kupata nafasi kama watakwenda kwenye chama. Na wengine wanakuwa na sababu zao nyingine. Wengine mara nyingine ni mkakati kwamba mtu anakwenda hata kama anajua hatapata nafasi mara hii, lakini inakuwa ni kama vile ameenda kutafuta uzoefu kwa siku za baadaye. Na hiyo hasa kwa vijana, kwa wale vijana ambao bado wanaona wana nafasi ya kuendelea kutafuta nafasi siku za baadaye, wanakwenda wanatafuta uzoefu. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya sababu, lakini kuna sababu nyingi tu ambazo zinawavuta watu kutaka kwenda kugombea.
Na wale ambao wanaacha nyadhifa ambazo walikuwa nazo na kwenda kuangazia nyadhifa mpya, pengine ubunge, hii ina tafsiri ya kwamba ni kutotosheka au kuangalia fursa zaidi?
Hapana, nadhani siasa ni kama mtu ambaye yeye kiu yake ni siasa, ni mpaka atakapofika kwenye nafasi ya siasa. Anaweza kuwa na nafasi nyingine yoyote, lakini nafsi yake na matamanio yake na kiu yake haipo hapo. Kwa hivyo hiyo inaweza kuwa ni sababu mojawapo, ingawa kwa wakati mwingine inaweza ikaleta tafsiri hiyo kwamba huyu mtu anaonekana hajaridhika na anaonekana ana tamaa. Inaweza ikaleta tafsiri hiyo pia.
Dhana ya utumishi kwa wananchi bado ipo katika zama hizi za siasa?
Imekuwa na mchanganyiko sana, kwa sababu baadhi ya watu wanaweza kwenda kwa koti la kutumikia wananchi, lakini kwa uhalisia wenyewe ni kwamba wanaenda kutumikia nafsi zao wenyewe. Kwa hivyo kuna kuwa na tofauti kubwa, na hiyo inajionyesha tu mara baada ya mtu kupata nafasi hiyo. Ataonekana yule aliyekwenda kwa ajili ya kuwatumikia wananchi anaonekana, na yule aliyekwenda kwa sababu nyingine naye pia atajipambanua baada ya muda mfupi.
Kwa hali hii ambayo tupo nayo, wanahitajika viongozi wa namna gani?
Viongozi wachapakazi, viongozi wanaojua dira ya taifa, viongozi wanaojua taifa linataka kuelekea wapi, wanaojua hali za wananchi wa Tanzania na ambao wanakeleketwa na hali ilivyo, na ambao wana nia ya dhati ya kutaka kubadilisha hali kutoka hapa ilipo ili iendelee kuwa bora zaidi. Tukipata viongozi wa hivyo tutakuwa tumepata viongozi wazuri sana kama taifa.
Pengine Dokta, kwa wale wananchi wa kawaida ambao hawa viongozi ndo wanaenda kujinadi huko,
Naam. Naam.
wana jicho hilo la kuona yupi ambaye anafaa na yupi ambaye hafai?
Nadhani kwa sababu wao pia wanajua wanataka nini. Wananchi wanajua, wana kero zao za siku nyingi, wana shida zao pale walipo, na nadhani sasa ni fursa nzuri kwa wao kwenda kuwasikiliza hao ambao watakuja, lakini na wao pia waseme kwamba bana, wewe ukija hapa sisi tunataka 1, 2, 3. Maanake kuna mgombea kwenda na ajenda zake, lakini nadhani kama wananchi nao watatafuta namna ya kupaza sauti na kuambia hao watakao kwenda huko kwamba bana, sisi tunakupa ridhaa yetu, lakini tunataka sisi 1, 2, 3. Usipotufanyia hayo tutafikiria vinginevyo. Nadhani wananchi pia wakiweza kufanya hivyo itasaidia sana.
Watu wengi wamejitokeza katika Chama cha Mapinduzi kuchukua fomu, kuweka nia kuliko vyama vingine vya upinzani.
Hii ina tafsiri kwamba pengine ina tafsiri gani kwamba CCM watakuwa na urahisi zaidi huko kuliko vyama pinzani?
Tafsiri yake mojawapo inaweza kuwa ni kwamba watu wengi au waliojitokeza wanadhani wana nafasi kubwa wakiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni chama tawala, ni chama kina historia hiyo ya kushinda chaguzi, na kilikuwa na wabunge wengi katika bunge lililopita pamoja na madiwani na wawakilishi. Kwa hiyo hiyo inawafanya watu kuona kwamba sehemu ya kutupa karata zao na wakawa na uhakika zaidi ni Chama cha Mapinduzi.
Katika zama kama hizi pengine vyama vya upinzani wanatakiwa kufanyeje ili pengine angalau nao wapate wafuasi?
Kwanza wanatakiwa wabadilishe sera zao, wabadilishe mbinu wanazotumia, kwa sababu tumeona mara nyingi mbinu ambayo wapinzani walikuwa wanaitegemea sana ilikuwa ni ukosoaji zaidi, kwamba wanaangalia serikali imefanya nini, serikali imekosea wapi, lakini hawasemi wao hasa sasa wana mbinu gani, wana mkakati gani. Na hata wengine walikuwa wanasema sisi mbinu yetu hatuwezi kuisema kwa sababu tukisema itaibiwa. Sasa hiyo haiwezi kusaidia sana. Cha muhimu ni hiyo kwamba lazima wajiimarishe, vyama vijiimarishe kama taasisi, kwa sababu chama ni taasisi imara, lazima ivutie wanachama, kiwe na wanachama wake wa kutosha, kiwe na mkakati wa kujenga viongozi ndani ya chama, kwa sababu vinginevyo inakuwa vigumu sana kuwapata watu ambao watakuwa na sifa ambazo unazitaka ndani ya chama kama hukuweka misingi hiyo ya kuwajenga wale viongozi na kuwapa mafunzo na fursa kama hizo. Kwa hiyo wakiweza kufanya hivyo, na uhakika vyama vyao vitaendelea kukua, vitaendelea kukomaa na vitaendelea kupata wawakilishi.
Leo Bernard Membe, mmoja kati ya wanasiasa wa muda mrefu hapa nchini, amejiunga na chama cha ACT Wazalendo. Alikuwepo kwenye serikali ya awamu iliyopita. Kujiunga na ACT Wazalendo, Bernard Membe, kunaweza kukaleta hamasa kama ile iliyokuwepo mwaka 2015 baada ya Edward Lowassa kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo?
Inawezekana na inaweza, kwa sababu kwanza cha muhimu ni kwamba muktadha umebadilika. Siasa zilivyokuwa 2015 na zilivyo sasa hivi ni tofauti kabisa kabisa. Kwa hivyo na tuseme hata haiba ya Lowassa na haiba ya Mheshimiwa Membe mimi naziona ni tofauti kabisa na mbinu zilizokuwa zinatumika. Lowassa alianza mapema sana kuhamasisha watu na alikuwa kila anapokwenda anaonekana dhahiri kabisa ana kundi kubwa sana nyuma yake, kundi la wafuasi, kundi la wapenzi. Sasa hiyo hatujaiona kwa Mheshimiwa Membe, labda kama sasa ataanza hiyo hamasa sasa hivi, lakini hatuioni hiyo ikijitokeza kama ilivyojitokeza kwa Mheshimiwa Lowassa 2015.
Mwisho kabisa, wito wako kwa wananchi pamoja na viongozi ambao wanatazamia baadaye kuingia kwenye mchuano katika nyadhifa hizi za ubunge pamoja na udiwani.
Kwanza kwa viongozi, ya kwanza ndio kama ambayo tumesema kwamba wafahamu kwamba uongozi ni utumishi, wapo pale kwenda kuwatumikia wananchi. Lakini tumeona sasa mara nyingine kiongozi akienda pale anataka yeye ndo atumikiwe, ambayo inakuwa ni tofauti kabisa na matarajio ya wananchi. Cha pili ndio tulichosema kwamba lazima wafahamu watu wao, wafahamu mazingira yao na wafahamu namna ya kutatua. Bado Tanzania tumepiga hatua za maendeleo, lakini bado kuna maeneo ambayo kunahitajika kuendelea kuboresha, kwa sababu hata nchi zilizoendelea bado wanaendelea kuboresha.
Nashukuru sana Dr. Ramadhan Lupa, mtaalamu wa siasa na utawala kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea.